Wanapata seedlings. Ndio mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upuzi mkubwa sana. Kwanza walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema, oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba, wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa. Wakaenda huko wakasema ya kwamba ati iko mambo ya ushuru imewekwa sijui kwa sehemu gani, wakaulizwa bunge wakakosa kujibu. Alafu sasa hawa watu kweli, niwaulize, propaganda inaweza kuendesha taifa kweli? Inaweza kuendesha taifa? So mimi nawaambia wale wabunge ati alafu mnaambiwa na mtu fulani ati muende mupinge, pesa iko ya hawa wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, mbunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Anaenda kuzungumza mambo ya wananchi ama anaenda kuzungumza mambo ya mtu? Si ni ya mwananchi? So I want to tell members of parliament, please, my friends, respect the voters who voted for you. You cannot oppose a bill that brings resources to the people of Kenya. Don't use propaganda. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. Semeni ukweli. Hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani ambaye anajua, ni nani ambaye anabahatisha. Hatutanufaisha haya yote pasipo na vyama bora za ushirika, cooperatives. Mkulima mmoja pekee hawezi kufaulu, lakini wakulima wakijiunga kupitia vyama vya ushirika watakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, wataweza kuuza kwa pamoja, kuboresha ubora.
Tumekuwa na ukombozi mbili nchi yetu. La kwanza ilikuwa ile ya kutafuta independence. La pili ilikuwa ile ya transition kutoka single party na tukaingia kwa multi party. Kwa sasa ile ukombozi ambayo imebaki ni ukombozi la kiuchumi. Ukiongea na mwananchi leo kila mahali popote Kenya yetu, Wakenya watakueleza kwamba hawana pesa kwa mfuko na vile vile wana shida ya kuweka chakula kwa meza. Hizo maneno mbili. Mimi nimezunguka sana Kenya hii, yeah? Na kila mahali watu wananiambia okay, hata wakati nilikuwa serikali wanakueleza okay, muendelee kushughulikia hizi mpango zenu, lakini mujue hatuna nini, hatuna pesa. Munasema kwamba uchumi imesonga mbele, mumeinua uchumi, lakini pesa iko wapi? Haitufikii. Eh? Wapi pesa? Na chakula tunapata namna gani? Na mimi niko na suluhu ya hizo changamoto mbili, suluhu ya kupambana na hizo changamoto.